Hii ni ziara yangu kama ziara zingine, na ninapita kwa kila mkoa, kwa kila wilaya kwa ajili ya kuhamasisha hasa swala zima la ulinzi shirikishi, na kwamba kwa sababu askari polisi hawatoshi, na kwa vile tunajua kwamba ulinzi wa umma upo, na kwa vile tunajua kwamba kila Mtanzania ana kila sababu ya kufanya ulinzi, na kwa vile sheria ndogo ndogo zipo zimetengenezwa kwenye kila halmashauri, nilipita kuwakumbusha viongozi wanaosimamia vijiji, kata, tarafa kwamba waanzishe vikundi vya ulinzi shirikishi, kwa sababu si rahisi polisi wakaenda mitaa yote kwa sababu ya uchache tulionao, lakini kwa sababu ya wingi wa mitaa iliyopo na wingi wa vijiji iliyopo. Kwa hiyo swala kubwa lilikuwa ni kuwakumbusha hilo kwamba swala la ulinzi shirikishi ni la msingi na la lazima, na wale wachache ambao wanakengeuka hawataki kushiriki kwenye ulinzi shirikishi, sheria zile ndogo ndogo zitumike, wapelekwe mahakamani ili waweze kuadhibiwa. Cha kwanza ilikuwa ni hicho, lakini cha pili ni kuambia Watanzania wenzangu kwamba hali ya nchi yetu ni shwari, lakini tuna kila sababu kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba anasimamia usalama huo na mwisho wa siku tuweze kufanya maendeleo. Lakini lingine nilikuwa nakukumbusha, hasa kwa sababu tunakwenda Christmas, mwaka mpya, kwamba tumeanza na amani toka mwanzo, toka Januari mwaka huu, tumalize na amani yetu na tuende tusherehekee mwaka mpya tukiwa na amani ile. Wale wachache ambao kwa kawaida tunapokaribia Christmas na mwaka mpya wanajiingiza kwenye mambo ya hovyo hovyo, wasije wakalalamika, wasije wakajikuta kwamba sikukuu zinapita wakiwa mahabusu ya polisi au wamepelekwa gerezani. Swala la utii wa sheria bila shuruti ni la msingi. Lakini kuna wale wachache pia wanajiingiza na viashiria vya ugaidi, ni waombe waache. Sio culture yetu sisi wa Tanzania. Waache ambao wana mila na desturi za namna hiyo wazifanye. Wafanye kazi zao kutokana na mila na desturi ya Watanzania. Unapojiingiza kwenye mambo ya hovyo hovyo hayo, then dawa yake ipo. Sheria zipo, tutasimamia sheria na mwisho tutahakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake. Tuna shida ya wizi wa mifugo kidogo, lakini na wizi wa pikipiki. Na wizi wa pikipiki inaonekana pikipiki nyingi zinaibwa kutoka Dar es Salaam mjini zinaletwa hapa. Television zikiibwa mjini vinaletwa hapa. Kwa hiyo kimsingi nilichosema ni kwamba kamati za ulinzi na usalama zitimize wajibu wao. Lakini kubwa zaidi, kila OCD kila mwezi nimeelekeza akutane na watendaji kutoka ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya tarafa, kukaa na kuona kuna mafanikio gani, kuna changamoto gani, na kuona namna gani ya kuweza kupambana hizo changamoto. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Kibiti, wa Ikwiriri, wa Rufiji wanaishi kwa amani na utulivu. Na wale wachache ambao wanapenda kuleta tabu watapata tabu kwa sababu wanataka tabu.
Changamoto ambazo zitakazokuwepo ni changamoto za kawaida ambazo wenzetu watu wa usalama wanaweza kuzitatua, isipokuwa tunayo baadhi ya mambo ambayo hivi sasa safari hii uliyokuja mimi hapa nimefaidika kuyapata. Kwanza, kuwa na vikao kila baada ya mwisho wa mwezi na viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, kwa maana kuwa na OCD. Hili ni jambo ambalo la faraja sana, tunaweza tukadhibiti sana yale maeneo ambayo tunaamini tutakuwa tunayasemea pale katika kikao chetu cha siri. Lakini la pili, umetuambia tuwe na upendo na ushirikiano na kutunza siri, jambo ambalo mara nyingi viongozi wengi tunashindwa kuwafikia wahalifu kwa ajili ya kutokuwa kutunza siri. Lakini la tatu, umetuambia tunapofika pale tunapotoa taarifa zetu, kama zitakuwa hazikufanyiwa kazi, basi umetupa fursa kuweza kukupigia simu wewe kiongozi wetu. Kwa hiyo yako baadhi ya mambo umetukumbusha na sisi tumeyapokea na tutaendelea kwenda kuyasimamia, tuhakikisha mpaka hali yetu ya ulinzi na usalama unakuwa vizuri.